Oh yes! Ni mkesha wa kuvuka mwaka na kuupokea mwaka mpya wa 2024.
Fanya hivi. Hey, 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 hey. Inua mikono kabisa juu, juu kabisa. Hey.
Mwaka wa 2024 ni mwaka wa Commanding Blessing. Kuna baraka unazifanyia kazi na kuna baraka unarithi, lakini kuna baraka maalum inaitwa baraka iliyoamriwa, baraka yenye matunda mengi iliyoamriwa na Mungu pekee. Nabii Mkuu Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7. Anawaalika wote kwenye mkesha wa kuvuka mwaka wa 2024 na kuuaga mwaka wa 2023.
Mtazamaji uliye pale nyumbani, naenda kutembea na watu hawa na wao watatembea na mimi. Nitakapokuwa nikienda kule, wao wataenda kule. 1, 2, 3. Inua mikono pale nyuma, elekeza hapa. Hata wewe pokea, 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 pokea. Nashika mchawi, kuna mchawi hapa. Nashika mchawi, nashika mchawi hapa, nashika wachawi, nashika wachawi hapa, nashika wachawi wa pesa, wachawi wa pesa, wachawi wa pesa, wachawi wa pesa. Come out, come out, come out, come out, come out. Chomeka na moto. Semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire. Sema fire, fire, sema fire. Come out. Satan, Satan, come out, come out, come out, come out, come out. Devil worshiper, come out, come out, come out, come out. Eh? Ati nini? Wendy, Wendy, Wendy. Fungua mguu yake, fungua mguu yake, fungua mguu wa shetani, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu. Yeah? Wendy. Wendy. Yeah? Ehe. Mumeangana nini? Kufa in the name of hiyo roho ya chuma, roho ya uwete, come out! Roho ya uwete, come out! Come out! Baba, kwa jina la Yesu, nanyorosha hiyo mguu.
Nabii wa Mungu aliyepewa fimbo ya Musa atatumika na Mungu kwa njia ya kipekee kwa kukufungulia mwaka wako wa Commanding Blessing.
Tarehe 31 ambaye ni Sunday, nitakuwa nafanya ibada ya Holy Communion na rescue. Nikupitishe kwa rescue, miguu yako ioshwe, ili usiku huo ukiruka mwaka uruke ukiwa sawa, uruke ukiwa fresh, uruke ukiwa sawa. Alafu usiku huo wa tarehe 31 nitakupitisha kwa madhabahu haya ili tutengeneze madhabahu ya 2024 without mchawi, without muganga, without majini, without sickness. Tamanio langu ni kwamba 2024 mkesha ule usikose, ili ya kwamba madhabahu haya ya kubebe 2024. Madhabahu haya yamekanyanga mtu mgonjwa ya kubebe upone kama wao. Madhabahu haya yamebeba matajiri ya kubebe upone kama wao na utajirike kama wao. Sasa tarehe 31 mkesha itakuwa hapa hapa kanisani.
Katika mwaka wa 2024 utakuwa mshindi na kuwa na ushindi. Yote ambayo umengoja kwa muda mrefu yatakabidhiwa mikononi mwako, kwa kuwa ni mwaka uliojaa mafanikio yasiyo ya kawaida na miujiza ya kushangaza.
Na roho iliyo ndani ya huyo msichana, you spirit, you must come out right now, right now. Hakuna waste time. Chukua mizigo yako, chukua mizigo kienda.
Chukua mizigo ukienda, fungua hiyo nyota, fungua hiyo nyota, fungua hiyo nyota mara moja, fungua hiyo nyota. Hakuna kuargue. Chukua hiyo nyota mara moja, fungua, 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 fungua. Kimbia ukienda, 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 kimbia ukienda. Harakisha, semeni fire in the name of. Pigana, pigana, weka hapa ndio wapigane, weka kijana, weka hapa, weka hapo, wapiganie hapo, pigana hapo, piganieni hapo bari, wacha wapigane, wacha wapigane, funika tu. Semeni fire, semeni fire, semeni fire. Jinsi na mupendane, wacha walale na wapenda. Hakuna vita sasa, ni kufanya nini? Ni kupendana. My friend, sisi hatufanyangi kazi ya kubahatisha. Tarehe 31 usikose mkesha wa 31st. Unaona vile walikuwa wanapigana, sasa watakuwa na amani, hakuna vita. Kwa nini? Maana nabii ameongea na amefungua. Nimewatoa kwa bahari, sasa ni watoto wazuri. Hiyo ndiyo inaitwa power. Wale mko hapa, nguvu ziko hapa nyingi sana, zinaenda kushuka za kipekee. Wachawi hawana nafasi kwa nyota yako. Waganga hawana nafasi kwa nyota yako. Wachawi hawana nafasi kwa nyota yako. Wale mko hapa mbele, vuta hewa mara ya kwanza, vuta hewa mara ya kwanza. Wale mko hapa, jikaze kabisa, shika mwenzako, shika mwenzako. Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, shuka hapa kama siku ya Pentekote. Thank you. Thank you Roho Mtakatifu. Thank you my friend. Thank you my teacher, Holy Spirit. Thank you. Vuta hewa mara ya kwanza. Breathe in out. Mara ya pili, breathe in out. Mara ya tatu, vuta, vuta, vuta. Sere. Oh my God. Oh my God. Kile natafuta mtu aamini the process. Now trust the God. Unajua Wafula ndiye alikuja hapa Sunday ya mwisho tarehe 27, na tulipokuwa tukipraise alisikia nguvu zimeingia kwa mwili, mwili yake ikapata nguvu. Alikuwa amekalia wheelchair for how long?
For 1 month at 1 year and 4 months.
1 year. Kwa hivyo hiyo ni 16 months. Sema amen. Alikuwa Kenyatta Hospital, hata mabarua zake hatujatoa kwa hiyo kiti, everything iko pale, confirmation ya daktari na kila kitu. Sema amina. Akakuja, alikuwa ameketi pale, akasukuma kiti yeye mwenyewe mpaka hapa. Ulipata ajali ya gari ama ulipata ajali ya watu?
Nimepata ajali ya gari.
Oh, sasa ukaenda kwa koma. Ulipoamka ukaambiwa mgongo iko na shida, miguu ilivunjika yote.
Na Sasa pale nikawa nashughulikia miguu kuweka machuma, mgongo pia, lakini mgongo ilifika mahali nikakataa.
Ndio ukakalia wheelchair.
Ndio nikakalia wheelchair. Na kutoka hapo pia nikaanza kuona TV zikiwa kwa hodi, nikaona pastor akihubiri, akiombea watu, nikaona paka kuna wagonjwa wanasimama.
Yes. Yes.
Pia mimi nikaanza kuomba nikisema, huyu pastor kwa nini nikitoka siku moja nisimtafute nimfike. Wakati maombi inaendelea, nilishangaa kuona, nilisikia kitu kama joto kwa mwili.
Yes.
Haya, wakati nikaanza kuomba, machozi naye ikaanza kutiririka tu.
Yes.
Sasa dakika kidogo nikasikia umesema wagonjwa hakuna haja hata tuwawekelee mkono.
Wamepona.
Hapo penye huko pokea uponyaji. Na kweli hapo ndio mimi nilipokea uponyaji hapo.
Na ikaisha hivyo. Wow. Haya, inua mikono pale juu kabisa. Kuja. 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 Kuja baba. Kuja. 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 Kuja.
Watu wengi baraka zao zilifungwa na kunyang'anywa nyota zao, ndio maana hupati mafanikio. Baraka za maisha yako zilifungwa, ishara kwamba hupati pesa, ndoa, watoto, hupati vitu vizuri. Ni dhahiri kwamba baraka zako zilifungwa ili Mungu anahitaji sana sisi tulio uzao wa Ibrahim kwa njia ya imani katika Yesu Kristo tuweze kuzijua baraka hizo zote ili tuweze kuzimiliki zote.
Ulinituma Bwana. Ponya mioyo yao. Ponya mioyo yao. Neema ndio hiyo. Neema ndio hiyo. Neema ndio hiyo. Neema ndio hiyo. Out. Mtazamaji, hapa ni overflow. Hapa.
Hapa ni overflow ya tatu. Come out. Kwa jina la Yesu. Ndio jue niko na upako. Lala. Acha lale hapo. Inua mikono, the main church. Nataka useme fire kwa nguvu zako zote. Moja, mbili, tatu, nne kwa sauti, tano, sita, saba, ruka juu, sema fire, fire, fire. Ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, rusha mikono juu, rusha mikono juu, rusha mikono juu, rusha mikono juu. Achilia fire, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto kila mahali, achilia moto, achilia moto kwa familia yako, achilia moto, achilia moto in the name of Jesus. Wale wanaotongoja kwa barabara wakabebwa na maji. Wale wanaotongoja kwa ndoa wakabebwa na maji. Wale wanaotongoja kwa familia wakabebwa na maji. Wale wanaongoja biashara zetu wakabebwa na maji. Wale wanaongoja watoto wetu waangamie wabebwe na maji. Wale wanaweka mitego wabebwe na maji. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele wase?
Usikubali kukosa ibada hii ya kuvuka mwaka wa Commanding Blessings. Ni tarehe 31 Disemba mwaka 2023, ambapo Nabii Mkuu Jeremiah Kioko atakuwa anapeana mafuta ya baraka za mwaka 2024 na atapitisha kila mmoja kwa madhabahu matakatifu ya Mungu. Atakuombea na kukupaka mafuta matakatifu. Hakuna aliyepakwa mafuta matakatifu na dunia ikamshinda. Mafuta haya ni ya kuhakikisha umefaulu na kufunua baraka zako zilizofunikwa.
Sema mafuta. Sema tena. So karibu sana mtazamaji. Hiyo tarehe usikose. Ile mafuta ukiyapata itakuwa mabadiliko kwako. Wale wanakurokanga usiruke mwaka. Raundi hii. Mtu aseme raundi hii. Sema raundi hii. Raundi hii wataona. Katakuwa kale kama mafuta kadogo. Inua mkono juu, sema inawezekana. Maisha ikabadilika. Sema inawezekana. Maisha ikageuka na Bwana akatawala. Unaamini Yesu kwamba anakuponya?
Ndio, naamini.
Nyosha mikono yako hapa. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Simama. Free. Simama. 1, 2, 3. Simama. Weka imani yako. Weka imani yako. Aya, simama. Shh, pole pole tu, usijitupe. Pole pole tu. Pole pole. Pole pole. Sema ye! Sema ye! Sema ye! Twende tu. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana likalalala. Kuja tena. Kuja mami. Kuja. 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 Haleluya, tumwambie Bwana asante. Alikuwa hawezi tembea, alikuwa paralyzed, lakini leo anatembea. Bwana apewe tukufu. Wale mmetendewa miujiza, mrudi kusema asante. Hiyo inamfurahisha Mungu sana. Unajua hiyo inatoa Ile kasumba iko kwa akili ya watu kwamba this power is working. Sema amen. It's working. Na kama haijafanya kwako itafanya. Vumilia tu. Itafanya. Labda wewe yako ni ya kesho na wewe unaona kama ni leo. Kama kuna kitu hujatendewa, vumilia tu. Nini ilikuwa imekutendekea ndio nikuombe? Usimame.
Ilikuwa ni spinal cord compression.
Spinal cord compression.
Compression.
Compression sinakutana.
Imefinyiliwa na ilikuwa imefinyiliwa na mifupa.
Daktari alisemaje wa kawaida?
Daktari wa kawaida alisema kuna mshiba imefinyiliwa na mifupa. Alafu kuna venye zimeachana achana.
Aha. So nilipokuombea kiona unatembea.
Kwanza hata nilienda clinic nikampata. Akaniuliza, "Wa! Stella, ni wewe?" Nikamwambia ni mimi. Kumeenda aje? Ukawa unaweza jitembeza na unaweza jileta mwenyewe clinic. Nikamwambia nilienda nikaombewa mahali. Mimi nilijipata nimeambiwa niinuke, nikainuka na nikatembea na ishatendeka. Na even from that day ya hiyo clinic sijairudi clinic tena.
Aha. Akasemaje huyo daktari?
Aliambia, wa, kweli miujiza iko.
Hivyo tu. Bas. Na mimi nasema miujiza iko. Pokea yako kwa jina la Yesu. Pokea testimony yako kwa jina la Yesu. Next ni wewe testimony.
2024 ni mwaka wa commanding blessing. Ni mapenzi ya Mungu kuachilia baraka zake zisizo na kikomo juu yako. Mungu ameamuru baraka kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Wajibu wetu ni kujiweka katika nafasi ya kupokea baraka hizo. Katika ibada hii kutakuwa na upako mkubwa sana wa uponyaji na ukombozi. Walete wagonjwa, wanaoteswa, walioshuka moyo na kukata tamaa, viwete wametembea, viziwi wamesikia, na magonjwa sugu yanapona, na wenye kuonewa na muovu shetani wamewekwa huru kwa jina la Yesu. Nabii mkuu Apostle Jeremiah Kioko atakuvukisha mwaka wako wa commanding blessing kwa kukupitisha kwenye madhabahu matakatifu ya Mungu. Atakuombea na kukufunulia baraka zako zilizofunikwa.
Karibu sana. Tarehe 31 tutakuwa na mkesha. Ile mkesha ni wa kuamua wewe utainuliwa na maisha itasonga. Usikose tarehe 31. Watu wa Kisumu, watu wa Kisii, watu wa Makueni, watu wa Bungoma, watu wa Kakamega, watu wa Machakos, watu wa Kitui, watu wa Nairobi na vitongoji zake.
Ayayayayayayaya. Sasa karibuni tuufunge mwaka 2023 na tuupokee mwaka mpya 2024.